I repeat, you have children. You have children. Huyo mtoto wako wa kike huyo mkubwa akifika level kama ya kwangu, akafanya biashara kama za kwangu, ingekuwa kuna mtu kama wewe anamwandama huyo binti yako ambaye unalala naye hapo nyumbani kwako, would that be okay to you?
Wewe zombie. Haujui.
If it's not, then that tells how evil you are. Very evil. A very evil being. Ulikuwa na usichana wako ulipokuwa unasoma, unapelekwa shule na mabenzi na nini, stori zote tunazijua. Who ruined ujana wako? Who ruined ujana wako? Ni nani aliyekujeruhi wakati wa ujana wako? It's my time to work. It's my time to serve my customers. Wakati naambiwa nauza vipodozi feki, I had to fight to the top to prove kwa wateja wangu kwamba I'm working. I had kusafiri. I had to save money. Unanielewa? Eh? I had kwenda darasani kusoma. Marehemu Nyawili angekuwepo angesema, wewe mwanamke na ushetani wako ulikuwa influence ya mimi kuingia darasani kusoma kuhusu cosmetics. Sasa jiulize, if you're doing this to me, kesho akifanyiwa huyo wa kwako uliokuwa naye ndani, kwa sababu sisi wengine hatuna wazazi ambao tunatakiwa kuangalia pressure zao na mioyo yao. I respect my customers so much, but you made me break in front of them. You woman, I have fasted for you. I have prayed about you. Do not keep trying me. Do not keep trying me. Hakuna unachonipunguzia, but guess what, my nigga? You, Buffalo, I've got a mother, bro. I've got a mother. I've got people wanaoniangalia.